Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitasaidia safari yako ya maisha. Hii tabia ni tabia mbaya, tabia itakayokuweka kwenye misingi ya giza, lakini pia itamkaribisha shetani mharibu maisha ili aanze kuharibu maisha. Kumbuka, shetani kazi yake ni kuchinja, kuiba na kuharibu. Lakini kuna tabia za wanadamu huwa tunazifanya zinavutia giza na shetani kwenye maisha yako. Kuna tabia na kasumba ya wadada wengi na wanaume wengi, hususan wadada. Unaweka profile ya picha kama unaonesha macho ya kikahaba, au unaweka kichwa kama cha kikahaba na macho ya kuvuta kikahaba. Safari yako ya maisha unapokuwa unafanya hivyo, jua kwenye ulimwengu wa mwili unaona ni kawaida, lakini kwenye ulimwengu wa roho unavutia roho ya jini mahaba, roho za kishetani, roho za kikahaba, roho za tamaa kuanza kukufata, kwa sababu unakuwa unawashawishi watu kukuangalia kimahaba, kutamani na kuishi maisha ya giza. Hivyo ukiwa unawavuta watu, Unawavuta watu wa kutamani, ndugu yangu, jua unavuta roho za giza zianze kukupachika kwenye maisha yako, na unajikuta jini mahaba anaanza kukushambulia, unajikuta mambo yako yanaanza kuharibika, kuchunguza picha unazoziweka profile. Ndugu yangu, maisha hapa duniani usipojua kanuni za kiroho, kila wakati utakuwa unadhalilika, kila wakati utakuwa unashambuliwa na shetani, kila wakati utakuwa unaumizwa na nguvu za giza, wewe bila kujua. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 4 anakuambia, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Mstari wa 5 anakuambia, au mwadhani ya kuwa maandiko yasema bure, huyo roho akae ndani yenu utamani kiasi cha kuona wivu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 hadi 20 anakuambiaje? Kila mtu atendaye dhambi juu ya mwili wake, afanye zinaa juu ya mwili wake, hufanya dhambi juu ya mwili wake. Anakuambia hivi kwamba lazima ujue kwamba mwili wako ni hekalu la Bwana. Kwa hiyo unapotengeneza macho ya kulegea ili uwavute watu kizinzi, au unapoposti picha yoyote mitandaoni ili kuwatega watu kizinzi, ndugu yangu, unafanywa chombo cha shetani cha kuanza kutumika na jini mahaba. Wadada wengi wanavamiwa na jini mahaba, maisha yao yameharibika, nyota zao zimeibiwa, hatima zao hazifai kwa sababu ya picha na vitu ambavyo wanaposti mitandaoni. Leo usipobadilika, shetani atakutafuna kama ngano. Maisha ya watu wengi hapa duniani, lazima tufikie ile point tuweze kuwa na hofu na Mungu na kuishi kulingana na misingi ya kimungu. Kumbuka, hujaja hapa duniani kufanya ukahaba, ulikuja kumtumikia Mungu ili baadaye uishi maisha ya furaha. Ndugu yangu, angalia unachoposti. Kaka yangu, angalia kitu unacho, mama yangu, baba yangu, angalia kitu unachokiposti. Chochote unachokifanya kwenye mikono yako kinaweza kimvute shetani au kimvute Mungu. Sasa angalia maisha yako wewe na nyumba yako, unataka kumtumikia nani? Unataka kumtumikia shetani au Mungu? Chagua leo, dakika hii, fanya maamuzi. Kusoma kitabu cha Yoshua, Yoshua anawaambia wana wa Israeli, nyie mnamtumikia nani? Mimi na nyumba yangu tunamtumikia Bwana. Leo usipobadilika na kuacha tabia zisizompa Mungu utukufu, ndugu yangu, shetani atachinja, ataiba na kuharibu maisha yako, na baadaye utakuja kulia na kusaga meno. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.